Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Naitwa Ahmad Bakari HB kutoka Riyadh TV. Tumeingia tena mtaani au tunaingia tena mtaani kupeleka swali kwa wanajamii ili kusudi kuweza kupata majibu kutoka kwao, iwe ni fursa pia ya kujifunza wao, lakini pia kujifunza wewe mtazamaji wangu hapo unaendelea kutufuatilia. Lakini pia swali hili kabla sijawafikishia wao na kuachia fursa wewe ya kunijibu kupitia comment hapo chini, niandikie. Swali letu la leo linasema kwamba tutajie masiku 10 bora yaliyofuatana ni masiku gani na yapo katika mwezi gani? Hili ndio swali letu la leo, tutajie yale masiku 10 ambayo kwa ni bora ni masiku yepi, lakini pia yapo katika mwezi gani. Mimi naingia mtaani, niandikie, nikirudi nitakuja kukupa jibu sahihi ili uweze kujua kama lile jibu ulilolitoa ni sahihi au la. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Habari mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Ameru Suleiman.
Hamisi, katika Uislamu kuna miezi mitukufu ambayo imetaja katika Qur'ani, lakini vile vile katika miezi mitukufu kuna masiku 10 bora ambayo kwa ya kumfululizo amefuatana hivi. Masiku 10 yaliokuwa bora katika Uislamu. Haya masiku yapo katika mwezi gani?
Masiku 10 yaliyofuatana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mfululizo.
Ambayo kwa ni bora, lakini sio yamefuatana tu, yamefuatana alafu ni masiku bora katika miezi.
Katika miezi,
Mbona una lodi sana mzee?
Yaani katika mwezi wa Ramadhani, katika miezi,
Yaani wewe niambie miezi yote kama pengine hapa hayo masiku 10 yaliyofuatana yapo katika mwezi wa Ramadhani, pengine kuanzia mwezi 16 mpaka mwezi 14 au mwezi ngapi mpaka mwezi ngapi, vile ambavyo kwa nafahamu wewe, lakini amefuatana hayo masiku 10 ambayo kwa ni bora yapo katika mwezi gani?
Kuanzia katika mwezi 20 mpaka mwezi 30.
Mwezi 20 mpaka mwezi 30 ya mwezi gani? Mfungo ngapi manake? Mwezi 20 mpaka mwezi 30, mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne au kama unajua kwa vile kwa ile inavyoitwa kwa Kiarabu kama Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Shawwal, unaweza ukafunguka pia.
Mfungo tatu.
Mfungo tatu. Uhakika?
Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah.
Masiku 10 hayo yapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumi lipi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu ilivyokuwa ni masiku 10 itakuwa imegawika kumi la mwanzo, la pili, la tatu.
Kumi la kwanza.
Uhakika?
Naam, hakika.
Mr. Sule, uhakika?
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan Abdallah Musa.
Unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha tatu, Haile Selassie.
Kidato cha tatu, Haile Selassie. Haile Selassie na kwa msingi wa sekondari?
Sekondari.
Sekondari. Sekondari kwa Kiswahili inaitwaje?
Sekondari kwa Kiswahili hiyo sekondari.
Kiingereza?
Swahili neno kwa Kiswahili najua sekondari kwa Kiswahili ni sekondari. Kwa Kiingereza siwezi nikalitafsiri kwa Kiingereza kwa Kiswahili. So unajua neno linatumika kote kwa Kiingereza nasema sekondari, kwa Kiswahili
na sewa Waingereza.
So Waingereza kwa sababu unajua kuna baadhi ya maneno mengi tunatumia sisi Waswahili ambao si lugha yetu asili.
Asante bwana. Bwana, swali letu la leo linasema kwamba nataka unitajie masiku 10 matukufu ambayo yamefuatana mfululizo. Ni masiku gani hapo katika mwezi gani? Katika Uislamu kuna masiku ambayo kuwa ni matukufu, masiku 10. Yapo katika mwezi gani na ni masiku gani yale? Yaani ni yepi hayo masiku 10 ambayo kwa ni matukufu na yamefuatana mfululizo hivi?
Kwa masiku hayo najua mimi, masiku 10 ambayo yamefuatana mfululizo. Sasa nikasema ni siku ya Lailatul Qadr ile.
Lailatul Qadri.
Yes, na siku ya Arafa.
Siku ya Arafa.
Na siku ya Idul Fitri.
Idul Fitri.
Na Idul Hajj.
Idul Hajj.
Wanazojua mimi ndio hizo.
Yaani hizi ni nne zimefuatana hizi.
Hazijafuatana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Mudrik Hamis Muhammad.
Ni mwenyeji eneo hili? Una miaka mingapi?
15.
15. Mudrik, nataka unitajie masiku 10 matukufu yaliyokuwepo mfululizo. Ni masiku gani na yapo katika mwezi gani?
Masiku 10 mtukufu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zulhijja, Zulqadir.
Zulqadir au Zul nini?
Zulhijja,
Zulhijja,
Zulqadir.
Zulqadir.
Zulqadr ni mwezi gani?
Zulqaada ni mwezi wa
Zulqadr wa Zulqaada.
Zulqaada.
Zulqaada. Ehe, mwingine? Kwa nayo ni masiku au ni miezi?
Au ni masiku.
Masiku. Unasoma madrasa?
Ehe.
Unasoma sura gani chuoni?
Kafu.
Kafu, ile kafu, lamu, mimu au kafu ipi?
Kafu al-Quran.
Mashallah. Ikitokezea fursa kujifunza tena, bado unaendelea kujifunza chuoni, unasoma masuala mengine kama masuala ya hadithi na vitabu vingine ambavyo kwa vitakuwezesha wewe kuweza kuwa na imani nzuri. Asante sana, shukran.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mimi naitwa Ahmad Bakari HB kutoka Riyadh TV. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Amina Ali Abdallah kutoka Migombani.
Migombani? Kumbe hapo tulipo panaitwa Migombani?
Kwetu Migombani, hapa nipo tu kikazi.
Hapa umekuja kazini kwenu Migombani. Ukhti, nataka unitajie masiku 10 matukufu ambayo yamefuatana mfululizo, ni masiku gani na yapo katika mwezi gani?
Siyajui.
Huyajui? Umefurahi lakini?
Eh?
Umefurahi kidogo lakini.
Mefurahi. Yaani
Umefurahishwa na nini sasa?
Eh?
Umefurahishwa na nini?
Maswali.
Swali limekufurahisha. Ikitokezea fursa kujifunza masuala ya dini, upo tayari kujifunza au unajifunza sehemu masuala ya dini?
Nipo tayari, sijifunzi.
Basi inshallah tuendelee kujifunza masuala ya dini tuweze kunufaika hapa duniani na kesho akhera inshallah.
Haya, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hali yako?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Wakati nataka nitajie masiku 10 bora yaliyofuatana hapo katika mwezi gani na ni masiku gani?
Masiku 10 bora. Masiku 10 bora ni mfungo tatu, yanaitwa Dhulhijja.
Naam.
Dhulhijja. Masiku 10 bora ya mfungo tatu ni Dhulhijja.
Dhulhijja 10 lipi au masiku yepi?
Masiku 10 ya mwanzo hayo ni mfungo tatu huo.
Masiku 10 ya mwanzo hakika.
Ehe.
Hongera sana mashallah.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Asante sana.
Asante.
Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV umepata kujifunza, lakini pia umekumbuka kutokana na kile ambacho wenzetu kutoka mtaani wameweza kutuwasilishia. Tulikuwa na swali tulipeleka mtaani na baadhi yao wakajibu sahihi wakaondoka na zawadi, na leo wengi wao tulipokuwa tunawafikishia hili swali walisema kwamba tusiwape zawadi on camera, wanataka zawadi zao waweze kujua wao wenyewe, wao tu ni siri yao wenyewe. Wengi wao wamepata kama ambavyo kwa tumepata kuona. Swali nalirejea lilikuwa linasema kwamba tutajie masiku 10 matukufu mfululizo ambayo yamefuatana ni masiku gani, lakini pia yapo katika mwezi gani masiku hayo. Mimi nakupa jawabu, najua kuna wengine tayari wameshaanza kuedit hapo chini, lakini masiku haya ni masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa mfunguo tatu au 10 la mwanzo la Dhulhijja. Haya ndio masiku 10 mfululizo ambayo yametajwa na yapo katika mwezi huo wa Dhulhijja. Ni mwezi huu ambao tuko nao, lakini pia nikukumbushe kwamba tunatakiwa tufanye ibada kwa wingi katika mwezi huu, kwa sababu kuna siku tukufu nyingi, lakini pia kuna mambo mengi mazuri ambayo yanapatikana. Tufanye ibada kwa wingi, tulete adhkari kwa wingi, tufunge, tusome Qur'an kwa wingi, tutoe sadaka, tutoe zaka kwa wale ambao wanatakiwa kufanya hivyo, ili kusudi tutengeneze basi mazingira mazuri kwa kukutana na Mola wetu mtukufu tukiwa tumefanya mambo mengi mazuri. Hatujui kama mimi ni leo au ni kesho tuondoka katika uso huu wa dunia, nitaacha kipi ambacho kitaenda kunisaidia huko mbele ya haki. Tukiwa tunajua kwamba mwezi huu wa mfungo tatu kunapatikana zile ibada zote, zile nguzo tano za Uislamu zote ndani ya mwezi huu wa mfungo tatu zinapatikana. Nimekutonya hilo, umeweza kulijua. Ndani ya mfungo tatu tunapata kufunga. Kuna sunna ya kufunga mfungo tatu, hii ni nguzo. Ndani ya mfungo tatu tuna swali, ni nguzo ya Uislamu. Ndani ya mfungo tatu kuna ile zaka au kama kuna ile swadaka, lakini pia kuna kuhiji. Maanake zile nguzo tano zote za Uislamu ndani ya mfungo tatu zinapatikana, na huu ndio mwezi pekee ambao umekusanya nguzo zote tano kwa wakati mmoja zinapatikana, ni mwezi wa mfungo tatu. Tufanyie basi ibada, tujitahidi. Mimi niseme kwamba nisitoe hutuba, nifikie hapa. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yardahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini nyuma ya kamera yupo Sulei.